Aya, ni neema kubwa Mungu amenipatia tuwe pamoja nawe, na karibu sana kwenye kipindi hiki. Na mada ya leo ni kuhusu kanisa. Tunataka tujue kanisa ni nini. Kanisa ni nini? Na kanisa lianza wapi? Na kanisa linafaa kuwa ni la nani? Na mwenyewe kanisa ni nani? Na kwa sababu watu wametoka katika dunia wakaingia mahali wakaita kanisani, lakini wameingia, walikuwa wanataka uhuru, lakini wameingia katika kifungo kingine. Unaweza kuwa ya kwamba umefungwa, hata afadhali mtu wa zamani, kwa sababu ulijiingiza mahali ukasema nimeingia kwa kanisa, lakini umeingia kwa kifungo kingine. Na ndio nataka tuzungumzie mada, kanisa ni nini? Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 19 inasema hivi kuteremka. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hawatamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Umesikia hayo? Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambapo waabuduo halisi hawatamwabudu. Okay, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa hapa kuko na mazungumzo kati ya Yesu na mwanamke Msamaria. Walikuwa na gumzo katika kisima mahali wamekutana. Mwanamke amepata Yesu ameketi katika kisima mahali na amekuja kuchota maji, na kuna mazungumzo yalianza pale na mwanamke, kwa kulingana vile ufunuo Yesu alikuja kufunulia mwanamke. Mwanamke Msamaria akaona Yesu ni kama sio mtu wa kawaida, sio mwanaume kama wale wengine. Kwa hivyo akamwambia, Bwana, naona wewe unabii, ni kama wewe ni nabii. Na alafu sasa babu zetu na baba zetu, mwanamke anasema, waliabudia katika huu mlima, nanyi mnasema ya kwamba Yerusalemu ndio panapopasa watu kwenda kuabudu. Yesu akamwambia kwamba kuna saa inakuja na watu hawataabudu Yerusalemu na hawataabudu katika mlima huu, maana saa ambalo linakuja itafanyika hivi. Sasa waabuduo halisi watamwabudu Bwana ndani ya roho na ndani ya kweli. Hawataenda Yerusalemu na hawataenda katika mlima kuabudu. Mlima fulani eti sasa hapa ndipo walikuwa wanaabudu, tutaenda huko, ama jengo fulani. Sasa ujue mada yetu ni kanisa ni nini? Nini kinaitwa kanisa? Kwanza nataka ujue kuna misconception watu wamebeba ya kwamba kuna jengo fulani ambalo watu wamejenga, majengo mengi ambayo yanaitwa kanisa, lakini kanisa ujue sio jengo, sio kinyumba fulani kimejengwa kitaitwa kanisa. Kanisa namba 2, kanisa sio kusanyiko tu linaloimba na kusema ni wewe, ni wewe Bwana. Kanisa sio kusanyiko ama kongamano la watu fulani. Namba 3, kuna tofauti ya kanisa na dini. Mnaweza kuwa na dini ambayo sio kanisa. Mnaweza kuwa na denomination ambayo sio kanisa. Kwa hivyo kanisa haimaanishi dini na dini haimaanishi ndio kanisa. Maana dini sio lazima kukuwe na Mungu. Mnaweza abudu lakini Mungu hayupo, mwenye ibada hayuko. Ndio sasa Yesu hapa anakuja kuchambua, akiambia mwanamke Msamaria, kuna saa inakuja na sasa ipo, ambapo waabuduo halisi watamwabudu Mungu ndani ya roho na kweli. Kwa hivyo ni kumaanisha kanisa lina mwenyewe. Waabuduo halisi watamwabudu Mungu.
Mungu aliyemtoa Yesu mwana wake wa pekee aje kufa msalabani ndiye atapewa ibada, na wale watampa ibada ni waabuduo halisi. Kumaanisha kuna waabuduo kweli na kuna waabuduo wa uongo. Kuna watu wanaabudu Mungu kikweli, ndani ya kweli na ndani ya roho, na hao ndio wanaitwa kanisa, na kuna wengine ni wanafiki, ni waongo, sio halisi. Sasa ni kumaanisha kuna kanisa ambalo wanajidai kanisa lakini ni fake, na kuna kanisa original, kuna kanisa ambao ni real, ambao linamwabudu Mungu ndani ya kweli na ndani ya roho. Na kuabudu Mungu ndani ya kweli na ndani ya roho, hicho ni kitu ambacho kina utofauti mwingi sana, na ninataka uelewe ya kwamba kama mtu anamwabudu Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli, basi ni kumaanisha ya kwamba kuabudu kwake sio Sunday peke yake. Kuabudu kwake ni kila saa na ni kila wakati. Kwa hivyo ukichukulia kwamba, unajua nasikianga watu wakisema nimeenda kanisani, alafu sasa ukienda nyumbani sasa natoka kanisani. Uwezi, unless wewe ni mnafiki, uwezi wewe kaenda kuingia kwa kanisa na alafu masaa fulani matatu manne yakiisha, sasa unatoka unasema natoka kanisani. Maana ni kumaanisha ya kwamba kutoka kwa kanisa ni kumwacha Mungu. Na kanisa kwa kawaida lina mwenyewe na mwenyewe ni Mungu, na hawamwachangi Mungu kwa sababu ni watu real, ni watu wanaabudu Mungu in reality. Kwa matendo yao wanamwabudu Mungu, kwa sala zao wanamwabudu Mungu. Hata kwa hiyo kusanyiko huwa watu wanakusanyika hapo kwa hicho kinyumba ambacho wanakiita kanisa. Kuna watu specifically Mungu anaangalia, kwa sababu kuna watu wako hapo na moyo ambao ni safi sana, wamekuja kwa sababu wanataka kumimina nafsi zao kwa Mungu na Mungu anawaangalia hao. Kuna wengine wamekuja kwa sababu wameenda kuingia kwa jengo hilo ambalo watu wanadai kuliita kanisa, ni kwa sababu sheria na kacha na mila za kwao zinawaruhusu ya kwamba sasa ni Sunday, twende mahali tukarukaruke, alafu tukirukaruka tutoe sadaka na alafu tusomewe kitu ambacho kitabu kinaitwa Biblia, mtu aamke asome fasi fulani na alafu tuamke twende nyumbani. Wanasema wameabudu. Ni wrong. Hiyo ni makosa, kwa sababu mtu akitambulikana na Mungu kuwa kanisa, Mungu mwenyewe kwa hakika ndio anadefine church yake inakaa anje. Na kama hauko ndani ya Mungu, basi hauwezi kuwa ndani ya kanisa. Kama unasema ya kwamba ninaenda Jumapili mahali fulani alafu nitatoka niende nikaendelea na shughuli zangu kama kawaida, uishi kama mtu wa dunia, basi hata hapo mahali ulikuwa umeenda au umeenda kanisani, ulikuwa umeenda kwa kijengo cha dini fulani, na wewe ni mwanadini, na wewe umeasi na umepotea, hauna Mungu na unahitaji kuwa na Mungu. Kwanza ujirealize. Maana ulipotoka katika dunia ukaambiwa twende kanisani, alafu wakati ulianza kutoka ukasema natoka kanisani, basi watu wa Mungu kamili na waabuduo halisi hawatokangi katika ibada, kwa sababu ni ibada ya ndani ya roho na kweli. Na mambo ambayo hufanywa katika rohoni sio mambo ambayo tunaonanga tu yakifanyika katika mwili. Mwaweza kufanya jambo katika mwili, mwaweza kukusanyika katika jengo, mseme tunaabudu, lakini sio ibada, kwa sababu Mungu anataka waabudu halisi, original, pure, watu ambao ni pure kwa Mungu. Yeye mwenyewe anajidefainia kanisa lake, ndiye anajua. Mwingine yako Kenya, mwingine yako Yugoslavia, mwingine ako Switzerland, mwingine anakusanya. Sasa usikie, wanaopea Mungu ibada ni kanisa, na Mungu huchukua ibada, matendo mazuri, mioyo safi yao, kuongea kwao, matendo yao, anakusanya na ile ibada ambayo malaika wanampatia mbinguni, anazichanganya, zinakuja ibada complete, perfect, ndiyo anaichukua. Yaani anachukua ya wale wamwabudio ndani ya kweli na ndani ya roho, matendo yao anayaona, anaangalia mioyo yao vile wamekuja mbele yake, wamekuja na mioyo safi, hawana nia ya kuonyesha mtu yeyote na kujigamba mbele ya watu, hawana nia ya kujidai ya kwamba wao ni watu perfect, wanampenda Mungu sana. Wamekuja na moyo safi kwa kumpa Mungu ibada yake.
kuja kutubu mbele za Bwana na kumwambia kile nilicho nacho kipokee. Na wao wenyewe wamejitoa miili yao, mawazo yao, wametoa hata nafsi zao kikamilifu kwa Mungu. Kwa hivyo wamekuja kwa Mungu, mbele za Mungu, sio kwa sababu wametoka nje ya Mungu, walikuwa na Mungu na wamekuja katika ile fellowship ya kanisa, ndio waingie katika roho, waabudu Mungu katika roho, waabudu Mungu katika kweli, na matendo yao kule nyuma waliofanya siku za katikati ya wiki yanawafuata matendo mema. Mungu anayaangalia. Kuna taa zinawaka katika maisha yao, kuna taa zinawaka ndani yao. Wanakuja wanampatia Mungu ibada ya kweli, yaani hata Mungu anaichukua anaikusanya ya huyu mtu, maana kanisa ni mtu, kanisa sio watu, kanisa ni mtu, kanisa sio jengo. Anakusanya kwa mtu huyu, anakusanya kwa yule mwingine, ibada safi, mtu ambaye amemwabudu, mtu ambaye ana moyo safi, mtu ambaye ana unafiki ndani yake. Anakusanya hapa, anakusanya kule Tanzania, anakusanya Afrika, Asia, anakusanya Europe, anakusanya Amerika, anakusanya kile huyo mtu anampea, anakitoa, kisha anachanganya na ile ya malaika mbinguni, inakuja ibada perfect, kamilifu. Na hilo ndilo sasa full church. Hiyo ndio inaitwa full church. Hiyo ndio kanisa hakika. Sasa akishakusanya ile ibada ikikuwa perfect ama ikikuwa kamilifu, anaipokea, maana Mungu ndiye mwenye ibada. Na akishapokea anatabasamu, anafurahia. Na akifurahia ndipo sasa wateule wake hupata nguvu, kwa sababu the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is our strength. Yaani Mungu akitabasamu, nao kanisa linapata nguvu. Likishapata nguvu, maandiko yanasema ya kwamba yale malango ya kuzimu yakiinuka, yakiinukia kanisa, yale malango ya kuzimu, yale malango ya kishetani, malango ya kichawi sasa yakiinuka, maana kanisa likisha mpa Mungu ibada ndani ya kweli na ndani ya roho, sa Mungu anatabasamu, na akitabasamu sasa ndiyo nguvu yao huingia. Nayo hiyo nguvu ikiingia, sasa malango ya kuzimu yanavunjwa na kanisa. Na kanisa ni mtu, kanisa sio jengo. Kanisa sio tu kwenda mahali ati tumekusanyika, pastor amesema, alafu sasa hata kile mmesomewa ushakisahau, hata kile mliambiwa Sunday mshakisahau. Ni kila siku, ni kila siku. Kanisa, mtu kanisa anatafuta Mungu kila siku. Mungu utafutwa, anatafuta Mungu, amejitoa maisha ya kukaa katika haki, anatembea na ngenji ya haki, anamjua Mungu wake, anajua neno lake, anamtafuta Bwana, anasoma maandiko, anayatafakari maandiko na kwenda nje, anaomba Mungu wisdom, hekima ya kuapply maandiko. Anaishi mpaka Ukristo wenyewe unamfaa. Akiitwa Mkristo, watu katika jamii wanaona kweli huyu anafaa kuitwa Mkristo. Anakaa maisha na ambayo yaani watu wakimwona tu watampenda. Ana Mungu huyu, andanganyi huyu, mavazi yake ana Mungu, kuongea kwake ana display Mungu. Yaani hiyo yote ni ibada. Anjaimba kitu cha mtu, anaitwa tu jina la mtu wa Mungu, hata linamfaa lenyewe, jina lenyewe. Watu wakikuangalia matendo yako, kusema kwako, wakikuona kweli wanaona kweli mtu wa Mungu, wanakuita mtu wa Mungu. Yaani watu, nataka nikwambie, watu wamefungwa. Watu walitoka, ukatoka kunywa sigara, ukaingia katika dini, ukafungwa kifungo kingine cha dini cha kuona ya kwamba nikikosa kwenda kanisa siku ya Jumapili, sasa nimekosea Mungu sana. Na alafu kule unaenda unatukana kawaida. Kama ni mzee unapiga bibi kawaida, kama ni mama unatukana mzee kawaida, unatukana watu kawaida, umewapora mali yao, umenyang'anya masikini. Sasa kisha unaenda katika jengo fulani, unakaa Jumapili pale, umevalia kinguo kisafi kirefu cha white, Mtu ambaye we umechafuka moyo. Sasa hilo ndilo mnaita kanisa? Hapana, kanisa haliko hivyo. Kanisa Mungu mwenyewe analijua. Mungu ndiye anatambua kanisa lake. Mungu anajua watu wake. Mungu anawajua wenye haki. Na mtu yeyote, maandiko anasema mtu yeyote anayelitaja jina la Bwana na aache uovu. Na ndio hapo sasa kwa kanisa, mtu akianza kulitia jina la Yesu, kulitaja jina takatifu la Yesu Kristo, lazima aache maovu, lazima aache ukahaba, lazima aache matusi, aache wizi, aache ulevi, aache pombe, akome tamaa za dunia hii, akome tamaa za macho za kuangalia vitu za wenyewe, coveting, akome kumtukana jirani, akome kumchukia jirani yake, akome mambo ya kidunia ambayo huwafanya watu kwenda mbali na Mungu. Mtu ambaye analitaja jina la Bwana ndio akuwe pati ya kanisa, lazima naye akuwe na moyo safi, maana maandiko anasema ya kwamba wenye moyo safi Bwana watamuona. Kwa hivyo kanisa sio physical setting, kanisa ni kitu cha kiroho mno. Kanisa ni mtu, kanisa sio jengo, kanisa sio kitu fulani ambacho ati tukikiona sasa tutasema tumefika kanisani. Mahali pote pale wamwabuduo Mungu halisi, wamwabuduo katika roho na ndani ya kweli, maana Mungu ni roho. Hakuna mahali ambapo wamekuwa limited kumwabudu Mungu, iwe ni kwa choo, iwe ni kwa nyumba, iwe ni kwa njia, mahali popote pale, mtu yeyote ambaye ni pati ya kanisa anaweza akaabudu Mungu mahali popote pale. Wengine sasa kwa sababu ya kuambiwa ya kwamba lazima kukuwe na Friday kesha, kukuwe na Sunday ibada ya Sunday, kukuwe na ya Monday, sasa umekuwa limited. Ikakuwa sasa unless ufike huko kwa jengo hilo, sasa unasema siwezi nikaabudu. Hiyo ndio mawazo ya kuingia. Lakini nataka nikwambia kwamba kama wewe ni part ya church, if you are church of God, you can worship God anywhere, any place. You can fellowship. Hata mnaweza, hata kwa msitu waweza mkakutana huko, watu wanaotaka kumpa Mungu sifa na ibada ya kweli, mkakusanyika huko na kumkamwabudu Mungu ndani ya roho na ndani ya kweli. Haleluya!